Utawakuta katika fuo za bahari wakiosha uso na kushangaa kinachoendelea. Ila usichokifahamu, hawa wanaugua ugonjwa wa macho maarufu Red Eyes. Katika kivuko cha Likoni, baadhi ya wanaoabiri feri pia hukimbilia baharini.
Watu wote feri kile kimwaliwa, watu wakimwaliwa kwenye feri wanakimbilia katika fuo za bahari kuosha nyuso ili kupata yale maji ya chumvi, angalau huwa yanaleta unafuu.
Ni ugonjwa ambao unaendelea kusambaa kwa kasi katika kaunti ya Mombasa, yakiwemo maeneo ya Likoni, Kisauni na Changamwe, huku wanaougua wakitafuta mbinu mbadala za tiba kinyume na ushauri wa wataalamu wa afya dhidi ya kuosha macho kwa maji ya baharini au maji ya majani chai.
Chai rangi ukiweka macho nazidi kuwa nyekundu kama umevuta bangi. Sasa nawe julikani inaponyesha wale inazidisha.
Nishaoga kidogo, lakini bado hatujapata ile favor.
Mkurugenzi wa masuala ya matibabu ya umma katika kaunti ya Mombasa, Salma Mohamed, ameutaja ugonjwa huo unaofanya macho kuwa mekundu, kutoa machozi, maumivu na kufura macho kama wa kuambukiza. Hata hivyo, amewataka watu wanawe mikono, wajiepushe kutumia kwa pamoja vitu kama miwani, taulo na wanja, pamoja na kuwa katika makundi makundi.
Very few people present themselves to the facilities. What we'll be giving you is just a few, but we know many are out there who are actually self-treating themselves with majani ya chai. So yule ameathirika, tunaomba muje kwa hospitali.
Wizara ya Afya imeeleza kuwa ugonjwa huo tayari umesambaa katika kaunti za Lamu na Kilifi na kumekuwa na visa vichache mno Kisii na Nairobi.
Mechiami na stoki yangu hapa kwa kila siku, sababu wale watoto kutembea nao mpaka huku baharini ni ngumu. Sasa niwapelekee kwa nyumba.
Hata hivyo, wananchi wametakiwa wasiwe na hofu, kwani makali ya virusi vya ugonjwa huo hupungua katika siku chache. Wanaougua ugonjwa wa macho mekundu wametakiwa watafute usaidizi katika vituo vya matibabu ili kuepuka kuhatarisha maisha kwa kutumia mbinu zisizotambuliwa kitaalamu. Boniface Msangi, K24, Mombasa.